Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naomba nichukue nafasi hii kukukaribisha wewe mwana HAS_BILLION kwenye kurasa za magazeti leo, tukijaribu kutazama baadhi ya matukio makubwa zaidi ambayo yamejitokeza kwenye kurasa za mbele za magazeti ambayo yametufikia mezani kwetu. Of course leo nina magazeti kadhaa, mimi ninayo magazeti kadhaa ambayo karibia kila gazeti ambalo limeweza kufika mezani kwetu ni gazeti ambalo litakupatia habari ambayo ungetamani kuisikia. Sasa kwa kwanza naomba tuanze na gazeti la Uhuru kwa mara yetu ya kwanza leo, ikiwa ni mnamo tarehe 17 ya mwezi wa 4 2020. Unaambiwa korona kudhibitiwa kwa njia za kisasa kabisa. Hiyo ni habari ambayo tumeipata leo kwenye gazeti la Uhuru, lakini pia tunayo habari ambayo inasema kilo 270 za dawa za kulevya zanaswa hapa. Lakini pia unaambiwa Tanzania kwanza kutibu watoto wanaozaliwa utumbo ukiwa uko nje, ni teknolojia mpya kwenye suala la afya nchini Tanzania. Lakini pia vaa barakoa kujikinga dhidi ya maambukizi ya COVID-19. Habari nyingine tena ambayo tumeipata kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Unaambiwa baba akesha bandarini kumsaka aliyewalawiti wanaye. Habari nyingine ambayo tumeipata kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Lakini pia ninalo gazeti lingine la Nipashe ambapo naambiwa Nipashe imetusogezea habari kubwa zaidi ambayo inasema bei ya sukari yatisha. Bei ya sukari yatisha, ukiambiwa sukari ya adimika sokoni na serikali pia inaagiza tani zipatazo 20,000 kuweza kufika nchini Tanzania. Wagonjwa wa korona sasa wafikia 94. Ni moja habari kubwa ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Lakini pia unaambiwa ukuta wa ua wa nne wa familia moja. Habari nyingine ambayo inapatikana ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Ninalo gazeti lingine pia la Mwananchi ambapo naambiwa mashine kutumika vita ya korona ni moja kati ya habari ambayo inaonekana ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia unaambiwa watu 94 waathiriwa na tatizo la korona ni habari kubwa sana ambayo inaonekana ukurasa wa mbele pia wa gazeti hili la Mwananchi. Bwana Asperion, kama ambavyo unaweza kuwa unatazama hapa habari picha ambayo unaiona ni habari picha ambayo inaonyesha mashine ambayo imefika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inazuia tatizo la korona hapa nchini Tanzania. Waeleza walivyokamata mzigo mkubwa wa dawa za kulevya. Habari kubwa sana ambayo imeonekana kwenye gazeti letu lingine la Nipashe, lakini pia ni habari kubwa ambayo imeonekana kwenye gazeti hili la Mwananchi kama ambavyo nimekusomea habari hiyo. Zuio wa mifuko ya plastiki latengeneza ajira ipatayo 1,300. Zuio la gazeti hili kwenye gazeti la Mwananchi juu ya zuio la mifuko ya plastiki yatengeneza gazeti hili kuweza kutusababishia habari ambayo inasema zuio hilo limeweza kutengeneza ajira zipatazo 1,300. Lakini unaambiwa siku zote bwana, tafuta namna gani ambavyo unaweza ukajikinga na korona. Kwa hiyo gazeti hili limetusogezea habari ambayo inasema tafuta hatua hizi, yani dufuate hatua hizi ili kukabiliana na korona. Hatua hizo zikiwa zimeandikwa ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Mwananchi. Mimi naweza nikakupeleka kwenye gazeti lingine ambalo ni gazeti hili la Habari Leo, kama ambavyo unaweza kuwa unatazama hapa, wanakuambia JPM akaribisha maombi ya kitaifa kutokomeza korona. JPM akaribisha maombi ya kitaifa kuweza kutokomeza korona. Lakini serikali imesema hakuna upungufu wa sukari nchini. Kwa hiyo mfahamu hakuna upungufu wa sukari nchini. Watanzania wawili, Mnigeria mmoja wadakwa na shehena ya heroin. Hili ni gazeti la Habari Leo ambalo limetusogezea habari inayohusiana na madawa ya kulevya, ambapo wahusika ni Watanzania wawili, Mnigeria mmoja ambao wamedakwa na shehena ya heroin. Lakini pia tukiachana na gazeti la Habari Leo, ninaweza nikakusogeza kwenye gazeti la Majira tupate kutazama habari kubwa kubwa ambazo zimejitokeza kwenye gazeti hile. Magufuli asema tutumie siku tatu kumwomba Mungu. Magufuli asema tutumie siku tatu kumwomba Mungu. Mapapa wa dawa za kulevya mbaroni Dar es Salaam. Lakini pia wametoa hatua ambazo unaweza kujikinga na tatizo la corona kama ambavyo unaweza kuwa unaona hapo. Wamesema kwamba jamani, usipige chafya hadharani, lakini unapopiga chafya hakikisha umejikinga mdomo. Lakini kumbuka usiwe unashikashika uso sana na sehemu za pua wala mdomoni pindi unapokuwa umetoka kwenye kadhia ya watu wengi sana, usije ukathubutu kufanya hivyo. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema mvua kubwa kuanza kutikisa leo jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo bwana, tuwe makini sana, kuanzia leo mvua kubwa itaanza kutikisa. Tunalo gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, ambapo naambiwa habari kubwa inasema sukari ya fichwa. Oh, sukari ya fichwa. Habari kubwa sana ambayo imeonekana ukurasa wa mbele kabisa wa Tanzania Daima. Mwigulu Nchemba ahushuriwa, Mwigulu Nchemba ashushuriwa. Habari kubwa sana ambayo imeonekana pia kwenye gazeti hili ya Tanzania Daima, kama ambavyo pia unaweza ukawa unajionea. Lakini kuna habari nyingine ambayo inasema korona yatishia uhakika wa chakula Afrika. Korona yatishia uhakika wa chakula Afrika. Ili uweze kuipata habari hii kwa undani zaidi, unaweza kutazama gazeti hilo la Tanzania Daima, ukaingia kurasa za ndani za gazeti hili kwa ajili ya kutazama ni nini ambacho kimeandikwa juu ya hii habari ya korona yatishia uhakika wa chakula Afrika, ukapata ufahamu ni nini ambacho wamekiwekea hapa zaidi. Nchi tajiri zatoa ahueni kwa nchi maskini. Ahueni gani? Wanaweza kutuambia kupitia gazeti hili la Tanzania Daima. Wagonjwa wa korona wafikia 94 ni moja kati ya habari ambayo imeweza kujitokeza kwenye gazeti hili hapa, gazeti la Tanzania Daima. Lakini pia tunalo gazeti la Jiji ambalo habari kubwa zaidi ambayo inaonekana hapa ni kwamba wenye korona sasa wafikia 94 Tanzania, wagonjwa wapya 6 wathibitishwa Zanzibar, JPM autangaza maombi kwa Tanzania kwa muda siku 3. Uchukuaji tahadhari kinga dhidi ya korona uchukuliwe. Rostam Aziz aweka historia mpya Tanzania. Kuna habari picha ambayo inaonekana hapa ikionyesha kifaa kipya cha kuzuia korona, kama ambavyo pia unaweza ukawa unaona kwenye picha hapa kwenye gazeti hili, gazeti la Jiji. Mimi kazi yangu ni kusogezea haya habari zote ambazo zimejitokeza kwenye haya magazeti na nakusogeza kwenye gazeti la Mwananchi ambapo kuna habari kubwa ambayo inasema mashine kutumika vita vya korona, watu 94 wagundulika kuwa na korona Tanzania, waeleza walivyomkamata na walivyokamata pia mzigo mkubwa wa dawa za kulevya. Lakini zuio la mifuko ya plastiki kama nilivyowaambia limetengeneza ajira zaidi ya 1200. Hapa amesema imetengeneza ajira za watu 1300. Lakini mtambue kwamba ninalo gazeti la Nipashe ambapo naambiwa bei ya sukari imetisha sana nchini. Aliyemdanganya waziri kuwa na virusi vya korona mbaroni, ukuta wa ua wanne wa familia moja, wakati wagonjwa wa korona wafikia 94. Lakini pia wanayo habari juu ya namna gani ambavyo unaweza kujikinga na virusi vya korona. Unaweza kutafuta gazeti hili la Nipashe pia ukaweza kutazama kile ambacho kimeweza kuandikwa kwenye gazeti hili. Nami nakusogezea moja kwa moja kwa namna ambavyo nimelipata ili upate kufahamu ni habari gani ambazo zimejiri Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Nilikuwa natazama habari zingine kubwa zaidi ambazo zimejitokeza, naona zote nimeshakusomea. Wanasema watakao kwenda Moi kuvaa barakoa, endelea ukurasa wa pili na ukurasa pia wa tatu.
Hayo ndo magazeti ambayo yamenifikia asubuhi ya leo: gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi, gazeti la Jiji, gazeti la Tanzania Daima, Majira, Habari Leo, Mwananchi, bila kusahau Nipashe na gazeti la Uhuru asubuhi hii ya leo. Mwana HAS_BILLION nimekusogezea habari hizo. Endelea kuwa na sisi kwenye kurasa za magazeti ya udaku, kurasa za magazeti ya michezo ambazo zote zinajitegemea kuhakikisha kwamba inakupa detail za kila habari ambazo HB Media tutakuwa tumezipokea. Mimi nikutakia asubuhi njema, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya kupata habari zingine kwa undani zaidi. Like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.